Mheshimiwa Waziri Mkuu, Geita ilichelewa mno. Kwa hiyo hata mimi pamoja na Mheshimiwa mbunge hatulali usiku, hata afya yangu sikuja hivi, lakini kwa ajili ya Geita, wacha afya yangu iharibike, Geita iendelee mbele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jengo unaloliona ni la kipekee Tanzania, ni jengo la kisasa, utaingia kwa kompyuta, unatoka kwa kompyuta. Lakini nimeendelea na mimi kusimama kwenye utumishi ulionituma hapa, nihakikisha fisadi asikae Geita, mwizi asikae Geita, jambazi asikae Geita, mchawi asikae Geita, mlozi asikae Geita. Watu wenye fitina pia Geita wastahili. Geita inahitaji maendeleo, inahitaji kulipuka, inahitaji kwenda mbele. Geita oye! Yote hayo nimeyafanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na bado mengine tunaendelea. Namalizia kidogo tu, upande wa pili hapo tunajenga soko jingine kubwa, ghorofa mbili la kisasa lenye ukumbi wa kimataifa. Kwa hiyo Geita mpya haiepukiki. Geita iko salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ongea tu na wananchi wako. Mimi nimesimama kwa uadilifu nikifundisha kwamba wakuu wa mikoa muwe waadilifu, msiende kurundika mali ovyo ovyo. Mimi sina mali, nina kuku wa kienyeji 10. Geita oye! Geita oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisikia mtu akisema mkoa na mgodi uchukue, ana kiwanda kichukue. Mimi na kuku wawili au usiwachukue. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niachie na mke wangu. Geita oye!
Ndugu wananchi wa Geita, kwanza nataka niwapongeze wana Geita, nataka nipongeze mkuu wa mkoa, nataka nipongeze halmashauri ya mji kwa ubunifu wa kujenga kitu kikubwa kama hiki. Hongera sana. Lakini tunahitaji viongozi wabunifu wanaoweza kubadilisha mazingira ya maeneo walimo, na mmoja kati ya mkuu wa mkoa imara, mbunifu, mfuatiliaji ni mkuu wenu wa mkoa wa Geita. Tunapokuwa na viongozi kama hawa, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wanaojali thamani ya wananchi, wanaojali maslahi ya wananchi, hawa ndio viongozi ambao tunawataka na ndio wanaoendelea kubaki ndani ya serikali hii. Na hongera nyingine kwamba mmelijenga kwenye mji, linaonekana vizuri mtu anapopita barabarani. Pita njia akipita hapa anajua kweli sasa naingia Geita. Geita hii ya madini inafanana kuwa na vitu vikubwa kama hivi. Wewe mkuu wa mkoa, mimi nimelipitia hili jengo, nilipata taarifa na mkurugenzi maeneo yote. Nimeona huku juu mmeweka eneo la bidhaa mchanganyiko, na mkuu wa mkoa umesema bidhaa zinazozalishwa hapa ndani ya mkoa wa Geita na wajasiriamali zitapata fursa kuuzwa kwenye supermarket hiyo. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo jema. Ubunifu ni mzuri. Nataka nitoe wito kwa mikoa mingine, halmashauri nyingine ziige mfano wa Geita kwa ujenzi wa kiwekezaji kama hivi, ili kuwapa fursa wananchi wake kufanya biashara huko ndani, lakini kufanya manunuzi. Nimeambiwa kuna eneo litakuwa wazi kwa ajili ya kuweka meza, vinywaji baridi na vitu vingine huko huko nyuma. Kuna eneo mtaka kuweka skrini kubwa ya television, taarifa habari mtaziona huko huko. Jambo hili lazima tulipongeze. Tumpigie makofi mkuu wetu wa mkoa.